Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi almurtada. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa mwishoni mwishoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo hii tutazungumzia nini hikma ya zakatu alfitri na ni nani anayestahiki kupewa zakatu alfitri na ni upi muda wa kutoa zakatu alfitri. Wa an Ibni Abbas radiyallahu anhuma wa ardahuma qal farada Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Anasema Abdullah ibn Abbas, amefaradhisha, amelazimisha, amewajibisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zakatu alfitri. Kisha akaeleza hikma yake, kwa nini Mtume amesema tutoe. Anasema tuhratan lisaimi min allaghwi warrafathi. Zakatul fitri ni sabuni, zakatul fitri ni kama dawa ya madoa. Zakatul fitri ni kitu chenye kutaharisha, chenye kusafisha funga kutokana na upuuzi mbali mbali na maneno mbali mbali yaliyo machafu ambayo mfungaji pengine ameyatamka. Kwa hiyo hikma ya zakatul fitri ni kusafisha na kutakasa funga zetu kutokana na madoa madogo madogo yaliyoingia katika funga zetu. Kisha akasema nani anastahili kupewa? Wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula kwa ajili ya maskini. Anastahiki ni kila ambaye ni maskini, hana uwezo, hasa hana chakula katika siku ya Idi. Muda wake wa kutoa, faman addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, mwenye kutoa kabla ya kuswaliwa kwa swala ya Idi, hiyo ndiyo zaka ya fitri iliyokubalika. Waman addaha ba'da salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na atakayechelewa akatoa baada ya kuswaliwa kwa swala ya Idi itahesabiwa kuwa sadaka katika sadaka na sio zakatul fitri tena. Muda wake wa kutoa, wengi katika wanawachuoni wanasema inaanza Ramadhani ya 28, 29 hadi kuingia kwa siku ya Idi. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 1609 na al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 1827 na al-Imamu Al-Hakim kwa nambari 568. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.